Yes baby.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yeah. Lakini nina ombi moja kwako.
Ombi gani?
Ni kuhusiana na kiumbe kilichopo tumboni mwako. Nilikuwa nakuomba uwe chizi.
Mimi niwe chizi? Baby, haiwezekani.
Ni kwa ajili ya usalama wako wewe, pia kwa kiumbe kilichopo tumboni mwako.
Yaani kivipi? Ama niache njia panda? Sielewi.
Ni kiumbe kinacholindwa na watu wabaya wengi sana. Na kwa mantiki hiyo nahitaji kuwalinda wote, wewe na kiumbe kilichopo tumboni mwako. Natamani mtoto wetu aje kuwa mfalme mkubwa sana katika jamii yetu.
Sawa, alafu nilisikia nyie majini kwamba mna roho mbaya sana.
Hapana, sio majini wote ni wabaya. Kuna majini wema, wazuri na ni msaada pia kwa binadamu.
Sasa nao wanaotufuatilia
hao ndio wabaya.
Kwa unataka kuniambia nikiwa chizi nitakuwa salama mimi na mtoto wangu?
Hakuna baya itakayomkuta mtoto wetu wala wewe.
Baba! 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 Baba!
Angel, kwa nini umebadilisha muonekano wako?
Mkuu malkia wangu, kwa sababu nifanane kama binadamu wengine ili nifanikishe.
Umekuiva. Umekuiva Angel. Na kazi nataka nikupatie. Inabidi ufanye upelelezi wa siri sana. Kuna mtu inabidi tumpate kwa wakati. Ni mganga Musa. Ni maarufu sana kwenye mtaa fulani.
Hilo jambo nilishaligundua toka muda malkia wangu, na nishaanza kufanya upelelezi.
Unanifurahisha hivi. Sikufanya kosa kabisa kukuchagua kufanya kazi na wewe. Kweli umekuiva binti. Umekuiva. Angel umekuiva. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya kwa haraka zaidi ni kumpata mtu ambaye alimfungulia yule kijana Angel.
Sawa malkia wangu.
Ninaondoka kidogo. Naenda Agustino. Pita magharibi, tapita mashariki. Tutaonana sehemu ambayo tunakutana.
Sawa malkia wangu. Uishi maisha marefu.
Kama niishivyo Angel.
Hey! Kijana, najua unajiuliza kwa nini nimekutoa katika mlango wako na kukuleta hapa.
Yaani mtaalamu, kwa jinsi nilivyokuwa nakuchukulia wewe, sio ulivyofanya hivi leo. Umetoka huko ulipotoka, mkono unanishika nyumbani kwangu, tena unanitoa kwangu. Una akili wewe? Mtaalamu, sasa hivi umeanza kuvuta bangi. Na hizo bangi bora ukaziweka kule kilingeni kwako na sio kwangu. Unanivutaje vutaje hivyo?
Ninahitaji msaada wako. Na msaada wako ndio msaada muhimu sana kwangu kuwatetea jamii kiujumla.
Eti jamii kiujumla. Hivi katika maneno yako umeweka hata na kachumbari kidogo, umekatia katia hata tomato chili hapo, umechanganya changanya hiyo mboga unaongea hapo. Mimi nasikia unaongea utumbo tu hapo. Mtaalamu unaongea utumbo.
Mimi ndio Musa mtoto wa Mama Venasia, sijawahi kushindwa na chochote. Ninahitaji msaada wako. Watu wakikuangalia wewe wanaweza kuona ni punguani, yani huna akili, lakini wewe una akili nyingi sana.
Hapo sawa.
Lakini wewe una nguvu nyingi sana. Lakini nguvu hizo hujui kuzitumia.
Nguvu gani mtaalamu? Za kiume?
Hey!
Jamani, mabaya sana.
Kijana, una nguvu kubwa sana. Wananchi wanakulilia, jamii inakulilia, na watu wengi wanakutegemea. Ninakuomba, namse namse kamhalalehe koga. Ni lazima utaoga na ni lazima utakubali. Nakuomba sana, mizimu imekuchagua kulingana na nguvu ulizokuwa nazo. Bila wewe au mimi kuzuia hiyo kafara, basi tutaangamia.
Oya, naona ushaanza kuvuka mipaka au vipi? Oya, ni heri unidharau mimi. Oya, vituko vyote niletee mimi, lakini sio bi mkubwa, sio bi mkubwa wangu mimi Nancy. Oya, simjui baba, simjui mjomba, simjui ndugu yangu yoyote ule, namjua mama yangu mimi ambaye kaleta duniani. Afu leo unachukulia poa Nancy, unamdharau mama, unamsonya, unamjibu vibaya au vipi? Nancy, naongea na wewe nijibu, kwa nini umemdharau mamangu? Unachukulia poa, afu mimi nikukamata nitakuumiza. Oya, nitakuumiza.
Na hilo ndo kofi alonipiga mwanao. Na mkirudia tena nitawaonyesha.
Oya.
Inahitaji nguvu zako pamoja na nguvu zangu tuweze kusaidia jamii.
Maamuma wewe. Yaani hapo unatwanga maji kwenye kinu. Ni sawa unachukua kinu alafu unaanza kutwanga maji. Kok, kok, kok. Alafu unategemea eti itoke kisamvu. Una akili wewe? Mtaalamu, unajua mimi nilikuwa nakuamini. Nilikuwa nakuaminia na kuappreciate. Leo hii unakuja unaniambia nina nguvu zingine sasa za ajabu ajabu. Maana yako nini?
Hey!
Kisa nakuja kwako mara kwa mara, nimeleta watu wengi. Sawa, sijapumzika hapa penyewe unaponiona nimetoka kwako. Sekunde mbili tu ushafika.
Naomba tushikamane, tuungane, tuwe kitu kimoja, tupambane ili tuweze kushinda katika hiyo vita.
Upo tayari kunisaidia?
Naweza kunichanganyia mafaili. Haya, sawa.
Upo tayari?
Sawa.
Sema iingie.
Kukubali nimekubali, ila hapo kwenye kuingia hapo haingii kitu. Hakipiti chochote. Yaani hata kama kikija ni cha moto moto akipiti. Mtaalamu nimeshakaza. Hapo kwenye msaada nitakusaidia, lakini kusema eti ingi haiwezekani.
Sasa basi, kama umekubali, kuna kazi moja tu inabidi uifanye kwa sasa hivi. Kuna mtu mmoja ulikuja naye katika kilinge changu, alikuwa anadai nyumbani kwake kuna matatizo. Kuna matatizo kweli, lakini yule aliyekuwa na matatizo ambaye ndio mama yake, nina shida naye, ana umuhimu sana,
Ha! Unataka utembee na mama wa yule kijana tena? Ha! Mimi naleta yule kijana na matatizo, wewe unamtaka mama.
ana umuhimu sana katika mapambano yetu.
Mchanganya mafaili basi haya sawa, nimekubali. Ah! Hizi kazi zingine hizi. Kwa hiyo mimi nishaanza kuwa maamuma sasa, na mimi naanza kupita barabarani kama wewe ulivyovaa shamba shamba hivi manguo magagula yako ya ajabu ajabu haya. Napita na mimi naanza kucheza cheza kama nchukubebe. Hiyo kazi hii. Hey. Haki ya bibi hapo lazima nipige mpunga mrefu. Haya.
Naomba msaada wako.
Kwani mlete yule mama sasa hivi? Sawa.
Samani. Na kuachia ili nyoya huko tembe yako ndio itakuwa msaada mkubwa kwako.
Yaani mimi nilitegemea hata utanipa hata spana, visu, pisipisi. Nikipita kule hata nikishambuliwa nipambane. Nyoya. Hata mimi mwenyewe ninayo mengi manyoya, sijanyoa. Unanipa nyoya? Mtaala mamuma, zumbukuku, boxer wewe.
Hivi Musa mtoto wa mama Venasia, utawezana naye kweli huyu? Mbona kama akili zake hazipo sawa? Lakini kwa sababu mimi naitwa Musa alafu mama yangu anaitwa Venasia, nitamnyosha, atakaa sawa na atajua kitu gani atafanya.